So for me, I think nowadays pesa ina affect sana relationships.
For me, nafikiria kuwa ina affect relationship pesa. Kwa sababu sahii hauwezi, msichana hawezi kubali kukaa na mtu ambaye hana pesa.
Hello, my dear viewer. My name is Mwangi Mwaniki, and today we are back with another episode of Matters of the Heart. And today we are going to discuss mambo na relationships and basically how money or can money influence relationships and maybe even marriages. I think it can, but hiyo ni kitu tutaangalia. Welcome to the Mind and Mic podcast. I'm not alone. As usual, we have our co-host na nitampatia hii time ajiintroduce and then we go on with the topic. Niko na kahoma kidogo kana ninyonga sana.
Hello viewers, my name is Stacy Chao. Please stay tuned to our channel, to our podcast. Like, subscribe, share and comment. Thank you.
So Stacy, do you think pesa ina influence relationship? Juu me, I think huwa ina influence. And my reason to say relationships zinakuwa influenced na pesa ni sahi hauwezi enda into a relationship juu msichana anataka ukuwe na material possessions, unakaa ukimgift the latest, sijui iPhone, sijui anataka umgift vitu kubwa kubwa kama gari. Okay, basically relationship lazima kuwe na pesa so that someone can be able to maintain you. Lakini yenyu inakuwa sahi ni excess, si kama kitambo like msichana anataka ukuwe na pesa, ukuwe na gari, like unamgift every time, every now and then. So for me, I think nowadays pesa ina affect sana relationships. Like you cannot be in a relationship if hauna pesa enough ya kumaintain, like ya kuspend in that relationship. What do you think?
For me, nafikiria kuwa ina affect relationship pesa. Kwa sababu sahii hauwezi, msichana hawezi kubali kukaa na mtu ambaye hana pesa, na ndo maana utapata kama hauna pesa ukubali kuchitiwa ama ukubali atembee na wababas ndo ile.
Ngoja, ngoja kidogo. Ati nikubali kuchitiwa? Kwa nini nikubali kuchitiwa? Do you know that that is criminal? Like why should I accept? Juu sina pesa, si uende basi. Okay, kwanza wacha hata niulize kwa hiyo swali. Tutoke kwa pesa kidogo. Why should you cheat me? Si utoke uende kwa huyo mwenye ako na pesa once. Why should you cheat?
Like sasa unapata kuna msichana anakupenda na wewe pia unampenda, wewe hutaki kumlose. So na wewe hauna pesa za kumpatia za nywele, za makucha, upkeep nini. Sasa ndo maana anaona heri acheat, lakini hizo pesa mtatumia mkiwa nyote. Si eti anacheat kwa ubaya, si nyote mnafaidi.
Sasa msichana, kama unataka kucheat, enda. Kama ni upkeep unataka, for me we enda. Like siwezi betray what nitasema nini, nitaita nini? I can't bruise my ego as a man ama niumize the ego yangu kama a man so that ati nichitiwe ati because you will have money or something. Mi hiyo siwezi kubali. Like kama unaenda juu ya pesa, we enda, we will meet. Like wacha niende nikatafute pesa, maybe I'll get someone else, but do not hurt me ati juu una benefit kutoka kwa pesa sijui ya nini. No, at the end of it, what if uenda hata uniletee STIs or something like that? Si uende tu, like hiyo relationship iishe. So I don't get why you should cheat because boyfriend amekosa hizo material possession. The other thing, like kwa nini mset the standard so high? Like kama naweza kupatia chakula, kama naweza kumaintain na mambo kadhaa, kwa nini ingine mzazi asifanye? Like should I be giving everything? Unaishi kwa mamako ama babako, tuna date tu. So dating, unataka nikununulie sijui gari, unataka nikupeleke high end hotels, unataka sijui nikupatie new iPhone, sijui nini, all those material possessions, sijui every birthday, sijui girlfriend's day, sijui Ladies Day, all those days, sijui unataka sijui siku gani I do what? I give you those gifts. Like, why do you have to set that standard so high, like pahali boy child haezi fika?
Acha nikwambie Mwangi, sahii hata sahii uchukua msichana akupeleke kwao, kitu ya kwanza mzazi wake atamuuliza huyu mtu ako na pesa? Wazazi wa sahii ukiangalia wengi, kwa sababu mzazi hawezi kubali mtoto wake apeane mtoto wake mahali ambapo ataenda kuteseka.
So shida inakuja kutoka kwa wazazi.
Shida inaanzia hapo, kwa sababu pia mzazi anataka mtu ambaye ata maybe atashughulikia mambo ya mahari, hata kama ni harusi hakuna mambo eti ya kuchangiwa nini nini. You see?
Lakini I guess that is something that inafanyika. Wazazi wetu wamefanya hizo mambo, like why should you be against that? Like kama sina uwezo si nisaidiwe? Like hao wengine watanisaidia mambo na harusi nini, hiyo ni kitu inafanyikanga, si ati pia wao hawakusaidiwa ama nini. Mambo na ruracio, hata unaweza pata babako bado hajarashia, kwa nini anipeleke mbio na pia yeye hakupelekwa mbio? So you get the point. Like it should be like wacha nipewe pia that chance ya kukaa nikijua like niko in a world ama niko kwa league naeza fika, but nisikuwe nimewekewa standard ya pesa, sijui lazima ukuwe na magari, sijui lazima ukuwe na mang'ombe na mbuzi ndo uwe msichana wetu, sijui lazima umfanyie nini. Like mambo ingine ni kubwa, like ati ruracio upatange naitishwa gari ati ndo inafungua gate. Like who does that? Lazima ikuwe ni something that has to do with kama naweza kupea chakula unashiba, kama naweza kufanyia mambo kama nini, yani the basic things that naweza kufanyia hizo na unakaa poa, like life yako iko sawa, nyumba uko nayo, kila kitu iko, umelipiwa rent nini, unaishi vizuri tu kama binadamu wa kawaida na a decent life. Lakini sasa ikianza kukua ati ni kama unatakiwa uishi kama president, kama unataka uishi kama princess, why should I do that? Sijajiweza bado, wazazi wangu bado niko na siblings wengine wananiangalia juu. So that means you should understand me from the point of pia mimi niko na some other things that I'm doing. Si ati kila kitu ati your daughter amekuja ati lazima apatiwe kila kitu. No, it should be wacha pia mimi nipatiwe that chance, juu kama ni ruracio maybe nitaweza kuleta. I can't get into a relationship ya going into a marriage without having kujua niko na pesa ya ruracio ama niko nimejipanga hivi na ruracio, and then mzazi atani boost hapa, atanisaidia hapa na hapa. So it should not be ati unanisukuma juu uko na msichana. Hapana, kwa sababu at the end of it the thing that we need is kukaa pamoja and tulete familia pamoja. Nini, what we call a family is not a business. Ukipata msichana si business ati unamwekea standard lazima uolewe na mtu fulani. So if that is one of the things that affects, ati mzazi ndo anaambia mtoto wake apate do ama aolewe na mtu ako na pesa, I think that's where the problem lies, because why should we do that? We should appreciate mtu vile ako, whether ako na gari ama hana, whether ako na anaweza mnunulia your daughter all those things, material possessions, sijui amnunulie shamba, sijui awe anamgift almost every time. No, wacha amgift na chenye kidogo ako nacho and when he can, not when he cannot.
Shida inatokea wapi ujue? Sahii unaweza pata msichana ndio akakuvumilia hauna kitu. Then we sasa ukishapata pesa unamsahau huyo msichana. Hapo ndo shida huwa inaanzia. Ndo maana msichana anaona kuliko nianze na huyu alafu aje aniruke baadaye, heri nianze na mtu mwenye akona kila kitu amejipanga.
So uko sure huyo mwenye ako na pesa hawezi kuruka?
Sasa hata akiniruka najua mimi sina kitu hapo. Jua kitu inauma ni kuwa umemvumilia mtu, maybe hata ulikuwa unampatia doo, unamfanya nini, unamboost.
Are you aware that saa hii mkidivorce na mtu akitaka kukuacha muende in a court process, mkienda unafaa kupatiwa half of what he has?
Do you know that?
I know.
So kwa nini si mtakaa na yeye, if atakuacha si utaenda kwa koti ugawie hiyo mali nusu? So at the end of it you have benefited whether alianza zero or not. So si ati pesa ati ukienda huko juu ndo utapata, hapana. Hiyo nimekataa.
Lakini for sure sahii the modern ladies sahii hauwezi chukua msichana mwenye mwanzo kenye huwa inaudhi zaidi ni kuwa mwanamme anachukua msichana mwenye ashaanza kujieka kucha, anasonga vizuri, anafanya mambo yake vizuri. Sasa unajua ukipata msichana kama huyo itabidi ummaintain na ninio mzigo itakuangukia wewe.
Unajua na sikatai.
Lakini sasa ukichukua mtu wako wa huku mwenye hajajua kuweka kucha, uanze kumninio polepole, unajua huyo hatakusumbua.
So lazima nitafute mwenye hata nisumbua.
Si unatafuta mtu mwenye ako kwa ligi yako, si uchukue mtu ambaye ananunua mawigs. Sahii ukichukua mwenye ananunua mawigs, si obvious mkianza kudate hizo ninio wewe ndio utakuwa unamnunulia hizo wigs.
Lakini si I think mambo zingine unafaa ujifanyie personal expenses, like okay, nafaa kukufanya kuku maintain na ni kufanyia vitu zingine juu you are my partner or girlfriend, lakini why should you set the standard so high vile siezi? And then again, si ati naendea huyo mwenye anafanya sijui nini, mwenye anajifanyia mambo zake, hapana. I'm going for that one mwenye mi nimeona huyu ndo naweza afford. Si ati naendea huyo mwenye una describe.
Sasa unaona ukiendea mwenye unaweza afford, hapo hakutakuwa na shida. Shida ni kuwa uendee mtu ambaye hautamweza, mtu ambaye maisha yake tayari yako juu, hajazoea kufanya kazi, amezoea kuomba pesa. So mtu kama huyo huwezi anza kumweka chini eti akikupigia umwambie nataka hii alafu unamwambia sina, hauwezi. Lakini kama ni mtu ambaye unaweza afford, mtu wa chini, hata akikuomba 50 bob sahii ukatae, useme hauna, huyo atakuelewa.
Hawa kuelewa 50 bob hauna wako wapi? Okay, that is it for Mind and Mic podcast today. My name is Mwangi Mwaneki. Don't you forget to like, share, subscribe and comment on our podcast. Na tupatane this week Friday.
My name is Stacy Chao.